Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Leo ni another day tena, niko na mtu. Utaratibu ni ule ule, bado tunaendelea kukuletea matukio ambayo yalishatokea na yalikuwa makubwa kiasi ambacho ukisikia unaweza ukaogopa. Unanielewa vizuri? Kuna tukio ambalo lilimkuta huyu kijana, yeye na familia yake, ni kuwa huyu kijana kuna watu ambao walikuwa wamemroga, ni wachawi ambao walikuwa wanataka kumtoa msukule, na wadi walishamuua kabisa katika zile njia zao za kumtoa msukule. Na sasa kilichofanyika, wale ndugu zake wakaona vitu ambavyo walishindwa kuvielewa ni vitu gani, kwa ikafika hatua sasa wakaamua aende kwa mtaalamu, kwa mganga, kwenda kwa mganga, na kweli wakawahi, wakafanikiwa kumrudisha. Kwa hiyo mpaka leo hivi tayari unavyomuona yuko hapa, tunazungumza naye. Habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibra Mzome.
Kwanza wakati nimezungumza na ndugu zako, waliniambia kwamba namna ilivyoanza, kwanza ulianza kuugua kawaida tu, ilikuwaje
Nilikuwa naumwa homa ambayo ndugu zangu wamehangaikia sana, ambayo mimi mwenyewe sikuelewa ni homa gani. Walihangaika sana ndugu zangu, walienda hospitali nyingi za gharama, wakapoteza pesa pia. Sema kila nikienda hospitali gonjwa halionekani la aina yoyote, wananiambia mimi sina gonjwa, ila kila siku zinavyozidi naona kama naitwa hivi, naona watu mbele yangu wananiita, wananiambia njoo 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 huku, njoo huku.
kabla hivyo hujakutana na hivyo vitu, kwa maana ya watu kuanza kukuita, haukujulikana kabisa unaumwa ugonjwa gani mpaka kufika utaka kupeleka hospitali? Walikuwa nakupima tu, lakini ugonjwa uonekane?
Ndio, ndio. Ugonjwa aina yote haukuonekana.
Uonekana.
Ndio.
Haya, hivyo vitu ambavyo ulikuwa unavizungumza, unasema kwamba walikuwa na kuna watu wanaona si kama wanakuita, sijui wanafanya nini. Ulivyokuwa nyumbani au hospitali au ilikuwa kote?
Popote pale huwa nawaona watu design hiyo. Sema sikuwahi kuambia ndugu zangu hata mara moja. Si baba na wala si mama pia, na wala si ndugu yangu wa aina yoyote ile. Nilikaa baada ya wiki mbili nzima kupita nyuma, nikaona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Watu walikuwa wananitembelea usiku na siwezi kupiga hata kelele. Kila nikijitahidi naona sauti haitoki hata kidogo.
Ilikuwa ni watu ambao walikuja na unaowaona ambao wanakuja kukutembelea pamoja na vitu vingine vyote vile ambavyo walikuwa wanakifanya, sijui wakikuita sijui nini, walikuwa na muonekano gani?
Hapana, sikuwaona uso zao. Walikuwa wamejitanda hadi usoni. Kwa siku ya kwanza wameniita, siku ya pili tena wakanifuata usiku, Na siku ya tatu yake ambao wakakaa ndani na kuanza kujadili kunichukua huku nasikia na kuwaona pia. Baada ya kukaa kama siku kadhaa zilizopita mbele, ndipo mimi nikachukuliwa huku ndugu zangu hawakujua jambo lolote linachoendelea, kama nimekufa kishirikina ama kwa uwezo wa Mungu. Nilitamani kuongea lakini nilishindwa. Na watu wengine pia nawajua na watu wengine siwajui pia. Usiku wa mwisho walikuja watu wanne chumbani kwangu, na mimi nikiwa nimelala kitandani. Nilikuwa sijaelewa maana kila mmoja amesimama kwenye pembe ya kitanda changu.
Watu wanne wamesimamaje kwenye pembe ya kitanda chako?
Kitanda akikuwa dirishani, kilikuwa huku pembeni. Kwa hiyo alijigawa, mmoja kushoto, mmoja kulia, na mmoja kichwani kushoto na upande wa kulia. Baada ya kufika pale kitandani, wakaanza kubishana mambo ambayo mimi siyaelewi. Kila nikijitahidi kupiga kelele, ndugu zangu hawaji na wala hasikii. Baada ya kukaa kama nusu saa, ndugu yangu mmoja akaja. Nikasema labda amenisikia. Kuja akaniinua kichwa na kuniwekea mto vizuri, pia na kuwakaribisha wageni kuniona. Mimi nawaambia nyinyi angalieni huku kuna watu hawasikii. Nimekaa pembeni nawaambia nyie huku kuna watu uangalieni, wamevaa nguo nyeusi, wengine wanene na wembamba. Naambia kuna watu hawanisikii na wala hanisikilizi, wao wanaongea na wengine wanalia. Sana nawauliza nyie, ina maana mnisikii ninachoambia ama wananiangalia na wananiambia pole. Nikamwambia nyinyi huku kuna watu hawaelewi. Sasa siku hiyo ikaja ikapita, wale watu wakaondoka, wakaja tena siku ya pili ndugu zangu kunitembelea. Baada hapo kuja kunitembelea nikaongea nao, ila kila nikitaka kuongelea yale mambo siwezi. Yaani najikuta mdomo mzito, kuongea siwezi. Nikaja nikakaa muda na babangu, nikataka kumwambia, napo nikashindwa. Asa baada usiku kufika, wale watu wakaja tena, wakaanza kubishana na kuniinua, kuniweka nyuma ya mlango.
Kina nani?
Au wachawi hao.
Walikuja ni wale wale tena, idadi ile ile ya watu wanne, au waliongezeka au walipungua?
Wale wachawi walikuja wale wale na mabinti wawili wadogo. Wale mabinti wakasema huyu akae pembeni ya mlango. Nikachukuliwa, nikasimamishwa pembeni ya mlango. Kila nikiwaongelesha hawanijibu na wala hawaniambii chochote. Wakachukua mti wa mdizi wakaulaza pale kitandani. Baada ya kulaza mdizi, kila nikijitahidi kutoka pale siwezi. Kila nikijitahidi kutoka siwezi. Nikaanza kupiga kelele, ndugu zangu hawaji. Mara ya mwisho kuja wakaanza kulia, nawaambia nyinyi mnalilia nini? Wao wanalia tu. Nyinyi mnalilia nini? Wao wanalia tu. Kawaambia hilo ni gogo, mimi nipo huku pembeni.
Yaani hapo unawasemesha.
Hawanisikii wala nini. Akaja mdogo wangu mmoja, baada ya kutaka kulizika ile gogo, yule ndugu yangu akataka kuongea na baba huku nasikia. Baada ya kuwekwa nyuma ya mlango, baba na ndugu zangu wakaenda dukani kutafuta gogo, sanda kuvesha ile gogo. Kabla hajarudi nyumbani, shangazi yangu akakuja kutoka kijiji cha pili.
Shangazi alikuja.
Ndio. Baada ya kuja kaingia ndani, kufika sebuleni tu akaanza kupandisha mashetani na kusema kwamba huyo mtu azikwi, kwani hajafa huyo.
Akawa anasema hivyo.
Ndio, kwani hajafa bado, huyo mtu yupo humu ndani, anataka kuchukuliwa msukule.
Kipindi hiko nakukatisha kidogo. Kipindi hiko ina maana wewe upo pale pale mlangoni na vitu vyote hivyo na unaviona pia.
Mimi nipo kule chumbani, nasikia shangazi kiwa anapiga makelele hapo sebuleni hapo ambapo walikaa wanawake. Baadaye mdogo wangu akaja akamwambia kama vipi tumuite yule mzee ambaye ni mganga aje aangalie kama ni kweli huyo mtu hajafa, je, atakuwepo au vipi? Manake sisi tunauona mwili umelala wakaka kitandani. Ndugu wakakubali, wakaenda kumwita baba kuja, akakataa. Mtu kafa, tukamzike. Shangazi akasema hapana, hajafa mkwa wangu, mtamuona. Yule mganga akaja akaitwa kuja pale akafanya dawa zake pale sebuleni, akaingia na ndani, namuona hapo alivyoingia ndani. Akaingia ndani, akakiendea kitanda kwanza, akaliangalia ile gogo, akaligeuza. Kuligeuza kabla lijavishwa sanda, akalisogeza pembeni, akanifata mimi, akaambia watu watoke nje kwanza.
Akatoa watu nje.
Ndiyo. Baada ya kunifata Akaninyunyuzia dawa, akanimwagia na maji ambayo alikunywa mdomoni. Mimi nikafumba macho yangu, akanipiga na usinga. Baada ya kunipiga na usinga akanizungushia, mimi nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, akawaita watu waje ndani. Baada ya kuwaita watu akawaambia kuwa ndugu yenu si huyu hapa, na ile la pembeni ni gogo. Nikachukuliwa, walivyoniinua tu nikapoteza fahamu, nikawa sielewi. Nimekuja kustuka, nikajiona nipo kitandani nimelazwa na ndugu zangu na wazazi wamenizunguka. Nikaanza kuwauliza, nyinyi mbona nilikuwa nawaambia mimi ni huyu huku, nyinyi hamkuniangalia? Wakasema sisi tulikuwa hatusikii na tulimuona mtu kama wewe yupo kitandani amelala. Nikawaambia nyinyi, niliwaambia hilo ni gogo, nyinyi mkawabishi. Mimi nilikuwa nyuma ya mlango. Shangazi alivyokuja aliniona na mpaka kaondoka kumuita mganga, na ndo maana aliipandisha kwanza. Baada ya kuambia hivyo ndugu zangu, huyo mganga akaniambia nioge maji ya dawa, nikapona. Akaniambia unawajua watu? Nikaogopa kuwataja. Baada ya muda mwingine akaniuliza tena, tuonyeshe hao watu, bila hivyo watakuja tena kukuchukua ama kukuua. Mimi nikaogopa, nikaamua kuwataja. Akaja mwenyewe akasema sawa, nitawafanyia nachokijua mimi. Nikamwambia nigee kinga ya kunikinga, ndo akanikinga. Hadi leo hii nipo vizuri. Kwa nashukuru Mungu nipo vizuri mpaka hivi sasa, tupo vizuri na familia yangu tangia mwezi ulioisha sijapata tena majanga kama hayo, na amenigia kinga ambayo inayonikinga na wachawi na vitu vibaya.